Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Amber Lulu. Amber Lulu bana ameweza kuchora ameamua kuonyesha upendo, ni upendo sijui si ni mapenzi, by ni upendo kwa mtu ambaye anamkubali kwelikweli. Tumeshaona watu wengi sana, tumeshaona watu wengi, kuna watu wa kawaida, mtu anaamua kuchora tattoo. Kuna watu tunaona walimchora Harmonize kwenye mapaja, kuna washikaji tofauti tofauti wameshachora, kuna wadada pia wameshamchora Jux na watu wengi tofauti tofauti. Kuna yule Hawa nitarejea, yeye amemchora Diamond, lakini pia Harmonize amemchora Diamond na vitu tofauti tofauti. Unajua zile ni upendo. Lakini sasa mwanadada yeye huyu ambaye ni Amber Lulu ameona mtu pekee ambaye anaweza kumchora tattoo kwenye mwili wake, licha kuwa kuna mwanaume ambaye kazaa naye, lakini pia ana mtoto wake. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea labda angemchora mtoto au angemchora mwanaume ambaye amezaa naye. Amber Lulu ni star, lakini yeye ameamua pia kuonyesha upendo kwa mtu ambaye anamuona kabisa huyu ndo anafaa kulingana na vitu ambavyo huenda alivyofanyiwa au anamtamani kuwa karibu na yule mwanaume ambaye ameamua kumchora tattoo. Si mwingine, nisizunguke sana, mtu pekee ambaye ameweza kuchora tattoo na huyu mwanadada Amber Lulu ni Fred Vunjabei. Ni by the way sio sura, lakini ni jina la Fred Vunjabei, kwa akimaanisha kwamba anamkubali kweli kweli kwenye mkono, kwa popote atakapokuwa itakuwa inaonyesha hii jina la Fred Vunjabei, Fred Vunjabei. Bwana, hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya huyu dada kuamua kutucholea tattoo ya Fred Vunjabei kwenye mkono wake. Tumwangalie kwanza na hiyo video. Kabla kuangalia, lakini pia tu hajaishia hapo, hata ile DP yake ambayo tunaita ni direct picture ameweka picha na sura ya Fred Vunjabei. Sasa huenda anaweza kawa kuna kitu anakitaka au kuna kitu ambacho anamaanisha, ndio maana ameamua kufanya hivyo, au namna gani vipi? Kwa sababu ukiona mtu mpaka anaweka DP lakini pia anachora tattoo, na siku zote alikuwa wapi? Kwa sababu Fred sio kwamba ameibuka hivi karibuni, hapana. Fred alikuwepo miaka mingi, Amber Lulu pia alikuwepo miaka mingi. So kuna kitu huenda kimetokea au Amber Lulu amefanyiwa na Fred Vunjabei, kwa sababu naambiwa Fred Vunjabei ni mtu ambaye huwa anatoa sana pesa kwa madada, yani kuwasaidia mitaji, sio kwamba pesa labda akawazagamue, hapana. Sometimes unaambiwa kuna wengine ambao huwa anawapatia tu mitaji, anakupatia pesa hata milioni 10, milioni 5, 3, unaenda kufanya biashara. Kwa hiyo huenda dada yetu Amber Lulu amepewa hiyo zawadi, ndio maana ameamua kufanya kitu kama hicho. Sasa baada ya kuwa hiyo video imepostiwa na yeye akaweka emoji ya moto, Fred Vunjabei alikuwa ni mtu wa kwanza kujitokeza, muhusika ambaye amechorwa jina, akaja kusema kwamba my sister unyama sana, my sister nakupenda unyama sana, yani unyakyusa mwingi, umefanya kitu kikubwa mno. Akasema kwamba Fred, tuna kikao na wewe, utuambie vizuri, mkopo wenye masharti nafuu au nini, au sisi tujipange kaka. Akasema kwamba una nguvu ya ushawishi sana, ukigombea ubunge utapita mapema sana Fred Vunjabei. Akasema kwamba hebu toa ujinga bana. Akasema kwamba watu wengi wanawaza kudanga, lakini nyuma pazia hatujui Fred kamsaidia nini huyu binti. Ni mtu mwema sana Fred, ndio maana huyu binti ameamua kuonyesha furaha yake na kuamua kumchora tattoo. Ni kama vile tu ambavyo mimi nimehisi na kwamba huenda kuna kitu ambacho amefanyiwa huyu dada, ndio maana kwa furaha ameamua kumuonyesha upendo pia na yeye na kumchora tattoo. Wasa kwamba nimekuelewa sana kwa hili, tusiwe wepesi wa kujudge negative sana, wakati kuna vitu vingi sana vya kuweza Kumsifia. Wasema wewe mama Sonya na Adriana. Wasema kwamba mume wa mtu ujue nyie. Wasema kwamba ukikosa kazi ndo matokeo yake, maana sio kwa kujibebisha huko. Haya mambo ndo maana Gigy Money hayawezi. Sasa kuna muda mtu anadanga, mwisho wa siku anahitaji mwanaume wa malengo. Sasa huyu dada naona ameamua kumtafuta Fred kama mwanaume wa kuanza naye maisha. Wasema kwamba anasema kwamba utapata wapi hiyo nguvu ya kumchora mume wa mtu? Huo ni umalaya kwa kweli. Wasema kwamba Fred Vunjabei umempa nini huyu mtoto wa watu mpaka anaamua kukuchora tattoo? Yaani kiasi kwamba mwanaume wake hamuoni wala mtoto wake hamuoni, amekuona wewe. Fred atakuwa ameshatoa mtaji kwa huyu dada, ndio maana ameweza kupata hiyo nafasi ya kumchora. Wasema kwamba wewe unataka huyo kaka watu kila Wasema kwamba kwamba na wewe unataka hela ya mtaji au inakuwaje? Hauna baya Fred, tunakupenda sana. Unyakyusa ni mwingi, unyama ni mchache. Wasema kwamba Fred, unachowapaga hawa dada sijui ni nini tu. Mwanamke mpaka anaamua kuja kuchora tattoo means amekuelewa sana. Na wewe Fred, kuna kitu ambacho unafanyaga dada zetu, ndio maana hawaishi kukufuatilia daily. Kwa hiyo maana yake kuna kitu ambacho huenda mwamba anakuwa anakitoa kwa hawa dada zetu, ndio maana wao wenyewe kwenye interview zao lazima wamtaje Fred, lazima wamuongelee Fred kwa sababu inaonekana kidogo mambo yako vizuri. Fred ana hela, tajiri kama tajiri, tajiri mwenye pesa zake hapa mjini. Bwana, mambo ni hatari kwelikweli, mambo ni fire. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile amelazimisha, mbona kama vile amelazimisha sana haya mambo. Anyway, acha tuone hizi mambo zitakuwaje. Tuone hizi mambo zitakuwaje. Wasema lakini actually umependeza kuchora tattoo ya huyu hasa kwamba ya huyu nani huyu, anasemaje huyu jamani, mbona kama anachanganya vitu hapa. Wasema kwamba okay, anyway, acha tuone hii mambo itaishia wapi. Mnamtaka basi mtongoze. Naona ameamua kujitongozesha kwa makusudi kabisa. Wasema kwamba AMBER LULU huwa haishiwi kabisa matukio. Yaani AMBER LULU haishiwagi matukio. Anyway, acha tuone yataishia wapi haya mamuvi yao. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye napoja Akibrace. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.